Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaipika tutakuwa tunakupakulia hivi punde. Tukizamia taarifa nyingineyo ni kwamba kwa takriban wiki moja sasa, mwili wa dereva wa lori mwenye umri wa miaka 37 Edwin Ngugi Njuguna umekuwa msituni nchini Kongo chini ya mazingira ya kutatanisha na kusikitisha. Inadaiwa kuwa Njuguna aliuawa baada ya lori lake kuharibika njiani huku mizigo aliyokuwa akisafirisha ikiibwa. Familia yake sasa inaiomba serikali kuingilia kati kusaidia kurejesha mwili wake nyumbani ambao tayari umeanza kuharibika. Mwanahabari Catherine Imuraget anatuletea taarifa hii akifuatilia nyakati zake za mwisho na mawasiliano yake ya mwisho na familia kabla ya mwili wake kupatikana.
Edwin Ngugi Njuguna aliyezaliwa mwaka wa 1989 katika eneo la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, kulingana na rekodi zake za kitambulisho cha taifa. Alianza kazi kama taniboi katika lori lililoendeshwa na babake hadi alipofariki dunia. Baadaye alichukua jukumu hilo akiendeleza urithi wa babake katika biashara ya usafirishaji. Njuguna alikuwa katika safari yake ya kwanza akisafirisha mizigo kuelekea Kongo alipokumbana na kifo chake kabla ya kufika alikokuwa akielekea. Kabla ya tukio hilo, alituma ujumbe kwa binamu yake akimjulisha kuwa lori lake lilikuwa limeharibika.
Umeona masaibu yenye imenipata huku, barabara ni mbaya kabisa. Gari jana ilikatika, trela ikadunga chini. Sasa sasa hii nalindwa na wanajeshi. Jana karibu nipigwe na watu. Watu walikuja hapo na mapanga wanataka kuniibia. Bahati mzuri wanajeshi wakakuja juu niko kwa kichaka.
Mazungumzo yao ya mwisho yakawa tarehe 2 Aprili majira ya saa 2 na dakika 33 asubuhi, muda mfupi kabla ya simu yake kuzimika.
Hata wanajeshi ndio wameamua kunilinda. Kuna wanajeshi watatu walikuja jana. Sasa ndio wananichunga. Mwenye mzigo alikuwa amesema atakuja na gari ingine wabadilishe mzigo, then hiyo trailer ichomwe. Sasa ndio nawangojea mpaka saa hii.
Operesheni ya kumsaka ikang'oa nanga, lakini haikuzaa matunda yoyote.
Jaribu kumtafuta, communication ikakuwa haiendi, hakuwa anapatikana.
Siku ya Jumamosi, video ya kutisha ikasambaa mitandaoni kupitia makundi ya madereva wa malori ikionyesha kuwa Njuguna alikuwa amepatikana akiwa amefariki, mwili wake tayari ukiwa katika hali ya kuoza.
Simu yake ilienda offline Good Friday saa 8:22 mchana.
On Friday. Yes.
That was the last time he was online.
Yes.
Familia sasa inaomba serikali kuingilia kati kusaidia kurejesha mwili wa Njuguna nyumbani kwa maziko.
Pesa sisi hatuna, hatuna namna ya kumtoa huko. Ndivyo naona tunalalamika tukiomba Wasamaria wema watokelezee, watusaidie Njuguna afike Kenya.
Wakati huo huo, kampuni aliyokuwa akifanyia kazi imesalia kimya. Juhudi za kuwasiliana na mwajiri wake zimegonga mwamba, kwani simu na ujumbe havijajibiwa. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, ni taarifa ya kuhuzunisha bila shaka. Na sasa tuzamie